Ile watu wamebeba waziri moja ile ya kuuza madawa ya kulevya, anakula njugu karanga akisikiza uongo. Mlimuona huyu waziri anakula nini?
Ningependa kuambia Mheshimiwa Geoffrey Rigathi Gachagua ya kwamba the reason why Wakenya wengine hakutaki ni siasa ya chuki, siasa ya ubinafsi, siasa ya majivuno. Kama unaamini ya kwamba Ali Hassan Joho anauza dawa ya kulevya, namna umetaja kwamba yule jamaa ya kuuza dawa ya kulevya anakula njugu akisikiza uongo. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ni wewe ndio utafanya William Ruto arudi tena two term, kwa sababu siasa ambayo unaenesha ni siasa chuki, siasa duni, siasa ya magawanyiko. Rigathi Gachagua, sasa hivi kuna watu kwa Mlima Kenya ambao umeweka ya kwamba wakulima wanalima Uhuru Kenyatta, wengine pia umeweka wanapiga Matiang'i. Sasa tunashindwa kama Wakenya, tunataka kuondoa Ruto kwa sababu Ruto aliyekuondoa kwenye mamlaka, ama tunataka kuondoa Ruto kwa sababu Ruto anadhulumu Wakenya. Kama wewe Gachagua unaamini ya kwamba Ali Hassan Joho anauza midarati hapa Kenya, tuma maloya wako waende kwenye mahakama awafungie Ali Hassan Joho kesi ili Joho asitakiwe kama muuza midarati. But kama unataka kutu blackmail sisi kama Wakenya ambao tunaumia ya kwamba Joho ni muuza midarati, ili wewe hubebe nyoyo zetu kutuuza tena kwa upande mwingine, hatutaruhusu Mheshimiwa Rigathi Gachagua. The reason why tunaumia leo hii ni kwa sababu Gachagua alikataa kusikiza yale Uhuru Kenyatta alikuwa anafanya. Uhuru Kenyatta alileta Mheshimiwa Raila Odinga. Gachagua huyu mmoja akatuambia kwamba Raila Odinga ni umundu mugoroki. Raila Odinga ni yule mzee ya kuharibu mali ya Wakikuyu. Leo hii Mheshimiwa Rigathi Gachagua tuko naye one term, anatuambia kwamba Joho ni muuza midarati. I personal mjukuu wa bunduki sitaruhusu Gachagua kunidanganya, kuni blackmail ya kwamba Ali Hassan Joho, kijana ya Mombasa, kijana ya Pwani, ni muuza midarati. Na yeye kama alikuwa kwa serikali kama deputy president, hakuna siku hata mmoja huyu Rigathi Gachagua alielekea kwenye mahakama kumstaki Ali Hassan Joho 001. So ningependa kuambia Mheshimiwa Rigathi Gachagua, usidhani sisi ni wajinga kama Wakenya kwa sababu uliotimuliwa kwa serikali, sasa unataka kutu blackmail tena ili tukuje upande wako ili utuambie ya kwamba Joho ni muuza midarati. Sasa Mheshimiwa Rigathi Gachagua ndio meupe kama pamba, maybe binguni, lakini si hapa ulimwengu Kenya. Watu wengi wameumia kwa mkono yako kama Rigathi Gachagua. Maina Njenga karibu apoteze maisha yake. Hiyo siwezi kubali kudanganywa mimi. Tunaotoa William Ruto kwa sababu Ruto ameinterfere na maisha yetu kama wapiga kura. But Gachagua hatatumia nafasi hilo kutu blackmail na kutudanganya na kutupambaza kwamba yeye ni msafi. Kama Joho ni muuza midarati, Gachagua pia ni mwizi ya mali ya umma. Kama Joho ni muuaji, Gachagua pia ni corrupt. Hatutaruhusu Rigathi Gachagua kutudanganya kwamba sisi kwa kilio chetu, kutudanganya namna anadanganya jamii ya Mlima Kenya, kuuza kwa William Ruto, kisha akatimuliwa, kisha saa hii amerudi tena kulia nao ati kusema kwamba ati Joho ni muuza midarati. Kama Joho ni muuza midarati, enda kwenye mahakama. Lakini kama siasa ya chuki ya kupaka wengine matope, haitaruhusika. Hii hatuwezi ruhusu Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Hata kama tuko one term, hiyo mimi kama mjukuu siwezi ruhusu. Koma kwa Joho, wachana na Joho, tunahitaji Joho ili tuongoe William Ruto. But hatutakubali wewe kama Rigathi Gachagua blackmail wa Kenya kwa siasa ya chuki, siasa ya ukabila, siasa ya magawanyiko, siasa ya fitina. Kama Joho ni muuza midarati, si uleki kwenye mahakama. Mimi siwezi kudanganywa. Sasa Gachagua ndio meupe. Gachagua ndiye anataka kuondoa Ruto kwa sababu ni meupe. The reason why Gachagua yuko kwa wananchi kwa sababu ametimuliwa kwa ofisi. Gachagua amekuwa deputy president. Nataka niulize ni miradi gani Gachagua alikuwa analetea wananchi, common man, watu wa pwani? Si Gachagua ndiye aliambia watu wa pwani kwamba walichagua Raila Odinga, hawana share kwa serikali.
The same same Gachagua aliambia watu wa Western hawakuleta ile 70% Ruto alikuwa anataka. The same same Gachagua aliambia watu wa Nyanza ya kwamba hawakupigia William Ruto kura, hawadeserve kupewa maendeleo. Mheshimiwa Riggy G, I personal niko one term, but sitakubali kufuata kiongozi wa chuki, sitakubali kufuata kiongozi wa ukabila, sitakubali kufuata kiongozi ya kudanganya Mkenya. The reason why tunaumia kama Wakenya ni Gachagua ndiye alituletea William Ruto. Kama Gachagua hakusimama, angesimama na William Ruto, leo hii William Ruto angekuwa president. William Ruto angekuwa kiongozi wa upinzani, Kenya ingekuwa inaendeshwa na kina Uhuru na kina Raila Odinga. Hata kama Raila yuko kwa serikali, siko kwa mirengo ya Raila na siwezi kuwa mirengo ya Raila, but siwezi kukubali kudanganywa na Geoffrey Rigathi Gachagua ya kupaka viongozi matope. Ndugu yangu, tuache siasa yenu ya fitina. Ati ukiwa pande ile mwingine ni mbaya. Angalia kama Justin Muturi alikuwa kwa serikali alinyamaza. Leo yuko nje ya serikali anasema Ruto ni mbaya. Wakati walikuwa kwa serikali walinyamaza. Ndugu zangu, Wakenya wenzetu, tuamuke, tusimame namna tulisimama na ule kijana ambaye anajulikana kama Kaluma Boy. Hatutaruhusu kudanganywa tena wanasiasa. Kama Gachagua anaamini ya kwamba Ruto ni mbaya, awache sisi kama wananchi tuamue ni nani tutachagua. Awache kutuambia kwamba Matiang'i sijui aliiba shamba ya Ruaraka, sijui Matiang'i aliua watu, sijui akatupa Rivaela, sijui Matiang'i. The same same Matiang'i huyu ndio Gachagua alikuwa anapiga akisema kwamba ati Matiang'i alikuwa anabeba pesa na gunia na ndege ya maskari akipeleka Wilson wakiiba pesa ya wananchi. So Gachagua nafikiri tumesahau. Nasema one term, niko one term. But niko one term kwa akili yangu nikitaja ya kwamba tunahitaji Matiang'i zaidi na Mheshimiwa George Natembeya. Kama hao hawatasimama kama rais na deputy, my friend, siwezi fuata mtu mwingine kama sio Matiang'i na Mheshimiwa George Natembeya. Lazima na Natembeya kuwe mbele, Matiang'i akuwe mbele, kisha tusikize wale wengine. Kama Uhuru Kenyatta anaamini Matiang'i, Uhuru Kenyatta anaamini kabila fulani yenye si Kalenjin, yenye si Mkikuyu akuwe president. Why Gachagua kambi yake wanapiga Uhuru Kenyatta, kambi yake wanapiga Matiang'i, kambi yake wanapiga Natembeya, but wanavalue Eugene kwa sababu Eugene ni mwanakwaya kama wao. We cannot allow Rigathi Gachagua ku blackmail wa Kenya ambaye hawana shida na yeye. Wewe kama uko na shida na Joho, leke kwenye mahakama, lakini mambo ya kupambaza na kupaka Joho matope, koma kabisa Mheshimiwa Gachagua. Wachana na Joho kabisa. Joho hana shida na wewe. Joho kama yuko kwa serikali, wacha Joho afanye siasa zake, but siasa ya fitina, siasa ya chuki, siasa ya kupakana matope, hiyo si agenda. Agenda ni one term na reason tunataka kujua kwa nini tunatoa William Ruto. Tunatoa William Ruto hapa na tutafanya kile. But kama unaamini ati watu ni wajinga ya kwamba unaimba one term so utapata slogan ya kuondoa William Ruto kisha uingie kwa serikali, sahau ndugu yangu. Tunaondoa William Ruto kwa sababu Wakenya wamekosa kupata matibabu. Tutaondoa William Ruto kwa sababu Wakenya wako jobless. Tutaondoa William Ruto kwa sababu Ruto alituahidi kazi milioni 1 lakini hajakamilisha. So tunakuja kuondoa Ruto kwa sababu sisi kama Wakenya, sio kwa sababu Rigathi Gachagua anataka kurudi kwa serikali. We cannot allow you Gachagua to fool us again. Sisi ni werefu, tumejua sababu kwa nini tunasema imba one term. Hatuimbi one term kwa sababu DCP. Mimi sio member ya DCP na niko one term. But kama Gachagua anataka loophole ya kutudanganya kwa ajili ya yeye kama Gachagua apate wabunge wengi, apate MCS, apate magovernors, apate senator, ani kwa ajili yeye kama Gachagua. Sahau Mheshimiwa Rigathi Gachagua. We need change, and change ambayo tunataka somebody yenye si Mkikuyu kukuwa president, tunataka somebody yenye sio Kalenjin kukuwa president, na hao viongozi ni Mheshimiwa Daktari Fred Matiang'i na Mheshimiwa Excellency the Governor Trans Nzoia George Natembeya. Kama wao huko kwa debe, Ruto anarudi. Hatutadanganywa kudanganywa bwana. Wacha kuchafua jina wa viongozi. Hakuna kiongozi ama hakuna mwanadamu mkamilifu mbele ya Mungu. Hata wewe uko na makosa yako, wewe uko na dosari yako, uko na shida yako binafsi, but mambo ya kupaka Mheshimiwa Ali Hassan Joho matope, koma kabisa. Hatutafanya siasa ya chuki, siasa magawanyiko hatutaki Kenya. Tunataka siasa ya kubadilisha taifa yetu, tunataka siasa ya kubadilisha sisi kama wananchi.
Kama unataka siasa ya chuki, jaribu nyingine. Kenya, Mkikuyu ako sawa, Mkalenjin ako sawa, Mpwani ako sawa, Mswahili ako sawa, Maragoli ako sawa, ama Waluya wako sawa, Mkisii ako sawa, Mjaluo ako sawa. Kila kabila, almost kabila zote Kenya wako sawa. But siasa ya machuki ya Rigathi Gachagua we cannot allow again to happen in our country. Kama Gachagua anataka siasa ya chuki, aende Rwanda, mahali watu walipigana. Kenya yetu hatutaki chuki. Siasa ya fitina, siasa ya magawanyiko, siasa ya chuki, siasa ya fitina hizo Gachagua ajaribu nchi nyingine. Maybe ajaribu Somalia ambako kuna vita. But Kenya yetu tunataka umoja na upendo. Gachagua waache kutu blackmail kama wa Kenya. Tuko one term kwa sababu Ruto anatudhulumu, lakini hatutaruhusu kudanganywa na Gachagua.